Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza duniani kote, nikimaanisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tumepokea taarifa ya kusikitisha kidogo. Of course, ni moja kati ya taarifa ambazo zinaumiza sana mioyo kiuhalisia, na nadhani kwa kambi ya WCB inaweza ikawa ni moja ya taarifa ya msiba kabisa kwao, kwa sababu maumivu waliokuwa nayo kwa sasa hayaelezeki. Wengi wanakuwa wanazungumza maneno mengi sana kutokana na taarifa hii, lakini hakuna namna kwa sababu imeshatokea na tayari imeshatokea. Huenda baadaye basi unaweza tukajifunza kutokana na hiki kilichojitokeza. Lakini wengi wanalalamika juu ya taarifa hii, ila hakuna aliyepata nafasi ya kuweka wazi. Sasa mwanadada Zuchu ndiye ameonekana kupewa pole nyingi sana mara baada ya yeye kuweka wazi kilichomkuta. Of course ni masikitiko ndiyo, kila mmoja anaumia kwa hiki kilichojitokeza kwa upande wao, lakini baadaye nitakuja kukuambia ni kwa nini hili limejitokeza na kwa nini WCB ama Zuchu hana nafasi kubwa sana ya kulalamika kama ambavyo wamelalamika hapo awali. Lakini kiuhalisia ni kwamba taarifa za awali zinaonyesha dhahiri kwamba WCB kwa namna moja ama nyingine walistahili kupata kile walichokipata, lakini kwa hiki alichokiandika Zuchu inaonyesha ni kweli wale waliotoa pole basi anastahili pole. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni nini amekizungumza mwanadada Zuchu na kwa nini watu wamempa pole nyingi sana? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na turn on notification popote pale utakapokuwa, ili uweze kufikiwa na taarifa zetu punde tu zinapowekwa hewani. Tunafahamu kabisa Baraza la Sanaa na Utamaduni BASATA walitangaza kuwania ama walitangaza wale watu ambao wamejiunga katika kinyang'anyiro cha tuzo za ambazo zinatolewa Tanzania Music Awards TMA, ambazo zinatolewa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi vilihit, lakini kwa wale wanaofuatilia taarifa hawakushtuka, ila baadhi walishtuliwa na taarifa hizo, ni juu ya kuto kuwepo kwa wasanii wa Wasafi, WCB, lakini pia na Next Level Music. Sasa mwanadada Zuchu yeye pekee ndo akaenda mbele na kuzungumza na kuandika ujumbe mrefu kabisa katika Insta story yake, huku akiambatanisha na taarifa ambayo imeandikwa kabisa kwamba WCB wametemwa tuzo za muziki nchini Tanzania. Sasa yeye akaambatanisha na ujumbe mrefu sana ambao ndio umefanya watu watoe pole, lakini wengine wazungumze mambo yenye fakti kabisa. Amesema, naomba nimnukuu, ni Tanzania pekee ndo tuna industry ya muziki iliyojaa mzaha na vichekesho ndani yake. Inatia aibu, maana hii mitandao tunaitumia kujichoresha kwa michezo ya kitoto tunayoicheza. Mimi ni washukuru tu wa Tanzania mlio wengi bila hata kushurutiwa wala kushurutishwa, mnajua mbivu na mbichi, mnatupambania sana wasanii wenu. That's the only thing kinanipa nguvu, sababu nyie ndio mnatuweka tulipo. But as for industry yetu kwa ujumla inatia huruma na hasira. Imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hizo, ndo hizo tena zinachezewa sandakalawe. Tunafanywa daraja la watu wasiojali tasnia kupata umaarufu tu wa kupatia vipato. So hii akazungumza Zuchu kuhusiana na wao kukosekana katika tuzo hizo, jambo ambalo wengi wamelipokea kwa namna tofauti. Wapo waliotoa pole, lakini kuna wengine ambao wamezungumza uhalisia sana. Mwingine akasema sasa bosi wa WCB juzi tu, huyo alikuja kujibu kwenye baadhi ya aliandika kwenye baadhi ya post ambazo zinazungumzia sakata hilo la Zuchu. Amesema sasa bosi wa WCB juzi tu, akimaanisha Diamond Platnumz, katoka kuzikataa hizi tuzo na kusema kwamba ahitaji kuwepo katika tuzo hizo. Sasa leo hawajawekwa, mnalalamika nini? Hebu kaeni serious bana. Kwani wakati mnaongea watu si walikuwa wanamsikia?
au waliongea vichochoroni? Lakini wengine akaenda kinyume akasema hii ndiyo maana Mondi alikataa mapema tu, bora wasishiriki kwa sababu hata wangeshiriki wasingepewa. Mwingine amesema ameongea kabisa kweli kabisa Mrs. Foa. Hii Tanzania haiwathamini wanamuziki. Wengine wanasema lakini mlisema hamtaki tuzo za TZ, au mbona mnalia mapema sana, bosi wenu kawaambieni abakishe maneno ndo anawaponza. Kama hapo Kazuchu maskini kalipania hizo tuzo kwamba huenda hata yeye kwenye nomination hayupo. Do, inaumiza sana. Of course kwa Zuchu hii tuzo ilikuwa inamfaa kabisa na najua angeichukua kwa sababu kwa mwaka 2021 Sukari imefanya vizuri sana, lakini ni moja pia kati ya Watanzania ambao walifanya vizuri sana. Wao BASATA tayari wamesha toa nominees ambao kuna vipengele tofauti tofauti, na wanasema walipokea zaidi ya kazi 1000 na ambako katika hivyo vipengele kuna best female hip hop musician of the year, yani mwanamke bora wa hip hop kwa mwanamuziki bora wa hip hop wa kike kwa mwaka. Lakini B kwenye hip hop music kuna best female hip hop music of the year, lakini pia kuna best hip hop song of the year. So kipengele cha kwanza ni hip hop music, wakati kipengele cha pili ni bongo flavor music. Pia kategori ni zile zile, ubora wa kike, wa kiume na wimbo bora. Lakini pia kipengele kingine cha tatu ni dance ama zuku au rumba, ambako vipengele vyake pia ni viwili, mwanaume mwanamke, na vitatu pia pamoja na wimbo. Wakati kipengele kingine ni taarab ambacho kimezungumziwa vyema kabisa. Lakini pia kipengele kinachofuata pia ni reggae. Kipengele kingine ni baada ya reggae dancehall, lakini pia kuna singeli, kuna bado pia kuna tradition ama asili. Wengi tunafahamu kwamba imebebwa sana na hii kwa Tanzania. Lakini pia baada ya kipengele cha asili kuna ma group ama artist group on collaboration of the year, yani wimbo bora ama nanili nzuri ya kushirikiana ya mwaka. Lakini pia kuna vipengele kama vile upcoming artists, wale wasanii wa kuchipukia. Lakini pia kuna pia makundi na nyimbo za kushirikiana. Kuna vipengele tofauti tofauti hapa. Best Musician Lyric of the Year, mtunzi bora pia wamekumbukwa humu, waongozaji wa video wamekumbukwa, waongozaji pia wa wachezaji, kwa maana ya wale wanaoongeza nakshi katika video pia wamekumbukwa. Lakini katika nominees zote hizi WCB hawajatokea popote pale. Ndicho kitu ambacho kimemfanya Zuchu apande na kuzungumza kwamba tasnia yetu inafanya mchezo, kwa sababu ni ngumu sana kwa wao kuonyesha effort kubwa kama hii, lakini bado hawatambuliki na bado hawaonekani. Moja kati ya vitu ambavyo nadhani watu wanaozungumza kuhusiana na sakata ambalo alisema Diamond Platnumz wanaweza kawa sahihi sana, kwa sababu aliweka wazi kwamba hahitaji hizo tuzo, na kama ni tuzo basi labda kuwe na mfumo mwingine tofauti. So tofauti na Watanzania, anasema yeye anachoamini ni digital. Digital haimdanganyi mtu, umekosa umekosa, lakini umepata umepata. So anasema tuzo ambazo yeye anaziamini ni zile ambazo zinafanyika ama zinatumiwa kwa njia ya dijitali. Yeye anasema hajajua namna ambavyo washiriki na washindi watakavyotumika katika kuzitoa hizo tuzo. So naona malalamiko yamekuwa mengi sana hata kabla tuzo zenyewe hazijaanza kutolewa. Moja kati ya wasanii wakubwa na wakongwe pia ambao wamelalamika ni Ray C, ambaye yeye amesema katika hili sidhani kama mtakuwa serious. Pasipo kumweka Diamond, simaanishi kwamba waliowekwa hawastahili, hapana, wako vizuri sana, lakini kukosekana kwa Diamond Platnumz kwenye hizi tuzo hatuko serious hata kidogo, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ukizungumza muziki wa Tanzania lazima umtaje. Lakini swali linakuja, je, Diamond mwenyewe hakuwa tayari kushiriki tuzo hizo? Hivi unamweka vipi mtu, unamlazimisha kushiriki kwenye kitu ambacho yeye hayuko tayari? So moja kati ya vitu ambavyo mimi nadhani tunatakiwa kujifunza pindi tunapozungumza ni katika maswala kama haya ya msingi kabisa. Ni vema nadhani WCB wangekaa chini, wajitafakari, Wasipende kuamini kama wao wana matatizo na BASATA ama BASATA ina matatizo na wao, kitu ambacho BASATA wamepinga vikali sana kwamba hawana tatizo na msanii awaye yeyote wala kundi lolote lile la kazi ya sanaa, isipokuwa wanafanya kazi ambayo wao wanaamini iko sahihi na ambayo inaweza ikachangia ama ikatusaidia wote kufikia mahala fulani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikusihi tu na kukukumbusha usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.